Sawa, katika kutokea katika viwanja hivi vya makumbusho ya Posta, makumbusho ya Taifa hapa Posta jijini Dar es Salaam, tumekutana pia na moja kati ya wanamuziki wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania wanaofanya vizuri sana, Walter Chilambo. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina, Bwana asifiwe.
Tumefurahi sana kukuona.
Nimefurahi pia.
Asante. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehudumu katika uzinduzi huu wa album ya kwake dada Rita Komba. Wewe kwako ume experience nini kutoka kwake?
Kwanza nime experience vitu vingi, lakini pia nime experience kitu ambacho moyo alionao Rita Komba. Rita Komba ana moyo mzuri sana, yuko friendly sana na pia ni rafiki mzuri kama albamu yake inavyosema. Kwa hiyo kitu ambacho nime experience hapa ni upendo alionao, kwa sababu watu waliopo hapa wote bila upendo wake yeye na kucheka na watu na kushirikiana na watu kusingekuwepo na watu waliopo hapa, hata mimi mwenyewe pia nisingekuwepo. Kwa hiyo kitu ambacho nimekipata zaidi hapa ni upendo alionao yeye.
Sawa. Sawa. Tumeona watu wakifurahi pale unapokuwa unatumika, nini siri?
Asili ni Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu niliamua kufanya hivyo toka moyoni mwangu. Kwa hiyo hata ninapofanya huduma naamini ni Mungu ndo anayeonekana, sio mimi, kwa sababu ameniita kulitangaza jina lake na yeye aonekane, yeye azidi, jina lake lizidi kukua kubwa zaidi, sio la kwangu la Walter Chilambo, ila jina la Yesu Kristo lizidi kuwa kubwa zaidi.
Sawa, ni mmoja kati ya watu ambao na wewe ulipeleka albamu yako na ipo sasa hivi mtaani, watu wanaipata kwa uzuri kabisa. Wewe unamshauri nini dada Rita katika kuingia katika ishu nyingine sasa ya usambazaji wa albamu mtaani?
Sina za kumshauri juu ya hilo kwa sababu sina utaalamu sana. Japo mwenyewe nimeingia huko, lakini sina utaalamu sana kwa sababu kuna changamoto zake na kuna uzuri wake. But kwenye vitu ambavyo wao najua kuna kamati zimepanga, so wawe tu makini kwa sababu sijui niseme nini, lakini naamini kuna mikakati wao wameipanga ya jinsi kuuza hiyo CD yake.
Sawa, watu wa mashabiki au wapenzi wa muziki wa Injili wanaomfuatilia Walter Chilambo wategemee nini kutoka kwako?
Very soon naachia wimbo wangu mpya kabisa. Wimbo wangu mpya kabisa very soon nauachia. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri kabisa kutoka kwangu.
Sawa, makorabo nini ya mbele tunategemea sana kutoka kwako. Unawaahidi nini?
Sasa hiyo ni siri ya ofisi.
Sawa, nilikuwepo na kaka Walter Chilambo, ameongea na wewe mengi zaidi. Asante sana, Mungu akubariki.
Ubarikiwe pia.
Asante sana.